Tulisoma kuhusu mama fulani ambaye alikuwa anasaidiwa na Elisha, na akasema Elisha ni mtu mzuri sana, na akasema Elisha ni mtu mtakatifu. Hasa wakaulizana, hii mtu mzuri na mtu mtakatifu ni kitu gani tunaweza kumfanyia huyu mtu mtakatifu? Wakapiga hesabu, wamnunulia gari? Hapana. Wamnunulia simu? Hapana. Wakapiga hesabu, wakaona ile kitu anaweza mfanyia ni kumjengea nyumba. Basi na yeye William Ruto amechaguliwa, amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ameangalia watu walimpigia kura, akashangaa, hii watu wazuri hivi nitawafanyia nini? Ameleta mpango ya kuwajengea manyumba. Basi wewe uko katika ile mpango ambayo ndio tumesoma leo na iko kwa Biblia. Na unajua mimi, Your Excellency, mtu mwenye anapinga finance bill ningetaka nijue atakuwa wa dini gani, kwa sababu finance bill iko vitu yenye tumetoa kwa Biblia. Mimi nimekwambia mimi ni mzee ya kanisa. Chukua Biblia yako, soma John 14 verse 3. Yesu alisema, aliangalia watu akasema, mimi ninaenda mbinguni, na huko mbinguni sijaenda biashara ingine, naenda huko kuwajengea manyumba. Na akasema hiyo manyumba ikimalizika, mimi nitakuja kuwachukua. Sasa Your Excellency, hata ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola wenye walikuwa wanakataa kukura waende wakaone Yesu. Hawa hawajasoma Biblia mzuri. Ukisoma hiyo Biblia mzuri inasema Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukura mkuja mnipate huko. Sababu najua hawa watu wa Shakahola walikataa kukura. Wanataka kwenda kukutana na Yesu huko mbinguni. Ukifika huko nyumba yako haijamalizika. Sasa unaanza kusumbua watu mpaka utafutie mahali ya kuwekwa pale. Kwa hivyo Your Excellency, kwa sababu unajua kuna watu walienda kotini wakasema wanataka kupingana na finance bill